Asante sana na nashukuru Mwenyezi Mungu tupata nafasi nyingine ya kuwa na uongozi mpya wa TAMONGOSCO wa Mwenyekiti Bayo, ambao moja kwa moja wameweza kuona namna ya kuengage mifumo ya kiserikali kuweza kutufikia wamiliki ama kuwafikia wamiliki na mameneja wa shule, kitu ambacho wamekuja nacho kipya na kinaweza kuwa na athari chanya kikaongeza tija na ufanisi, ni namna ambavyo wao wanaweza kufikia ama kuwafikia wamiliki na mameneja wote wa shule kwa kuwafikishia taarifa, lakini kuwaunganisha kwenye yale masuala ambayo serikali imeyatandaza kama fursa na kuwawezesha wao kuweza kuzifikia fursa hizo. Fursa zinakuwepo, lakini changamoto inakuwa ni taarifa kwa wale wadau wa fursa husika, lakini changamoto pia ni ufafanuzi na nafasi ya wale wadau kuweza kuiendea fursa husika, kitu ambacho sasa ndio nafasi ya uongozi, na hiki tunakiona mapema kabisa kwenye uongozi ambao kama una mwezi mmoja takriban tangu kuwa madarakani. Wao wameweza kuona namna nyepesi inayoweza kutufikia ama kuwafikia wale wadau husika, na vile vile pia kuweza kuifafanua fursa yenyewe kwa wale wadau. Nafikiri ni kitu ambacho kimeweza kuonyesha namna chanya zaidi ya sisi kuweza kwenda tunakotakiwa kwenda, lakini pia tunaona ni namna ambavyo wao wanathamini juhudi yetu katika ujenzi ama muunganiko wetu katika ujenzi wa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Lakini pia tunaupongeza uongozi wetu mpya wa TAMONGOSCO kwa juhudi zao kubwa. Wametuletea hapa katibu mkuu Mheshimiwa Profesa, na ametupa semina nzuri kwa ajili ya kwenda sambamba na mtaala huu mpya wa shule hizi ambao kumekuwa na mikondo miwili na mkondo mpya wa mafunzo ya amali. Hivyo tulikuwa tunawasisitiza wanachama wa TAMONGOSCO kuweza kushiriki ili kuweza kufikia malengo ya mtaala huu mpya.
Kwa jina naitwa Lea Cheto Sendeu. Mafunzo ya leo yametujenga sisi kama wamiliki wa shule, yametuimarisha, tumeelewa mambo ambayo tulikuwa hatuyajui. Lakini pamoja na kutuimarisha, tumeelewa yale ambayo wametufundisha na tutaenda kuyafanyia kazi. Uongozi wa TAMONGOSCO ambao umechaguliwa tunaushukuru kwa sababu unatushirikisha. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kufika kwenye haya mafunzo na naahidi nitakuwa nakuja kwa sababu nimeelimika.